Ah, nafikiri kila mtu anasikitika sana na mambo yanayoendelea. Ya, nafikiri kila mtu anasikitika sana na maisha yanapoteza testi sana na yanaweza yakakufundisha mkatili sana kama unakosa revelation ya kina ya kuwa mvumilivu.
Sana.
Ukiangalia ni nini kinatafutwa, mimi unachanganyikiwa kabisa. Sasa sina uhakika niseme nini kuhusu hawa vijana, lakini nina wasiwasi sana na hichi vikundi vinavyoitwa task force. Unajua nilivyoona juzi wale vijana askari magereza na wa JWTZ wamefanya kile kitendo cha kumrepu ule dada. Nafikiri niliandika mahali kwenye grupu moja nikasema I'm worrying so much kama hizi ni discipline za watu waliosomea jeshi, alafu wanaweza wakafanya kile kitendo alafu wakafanya on records. Sasa watoto kama wale wakiundwa wakawa kwenye task force, alafu wakapewa milioni 10 za elfu tano tano, wakapewa maelekezo, wakaambiwa tu huyo Maria hapo anatusumbua sana, mkimpata mfanyizieni. Wao watataka kufanya more advanced. Sasa nikireflect na wale watu waliokuwa wametu kidnap sisi kipindi kile cha 2020, nikaangalia ambitious iliyoko kwenye hawa vijana wetu wa ulinzi na usalama, nikaangalia ambavyo system zina operate, serikali ina operate, nikaangalia kilichotokea mahakamani jana, ile justification ambayo jaji ameimake sasa kwenye jeshi la polisi, yani state, waendesha mashtaka wa serikali hawakuleta kiapo kinzani, kiapo kinzani kusema kwamba Soka na wenzake hajashikiliwa na polisi, alafu jaji au mahakama inafanya maamuzi kama vile mahakama ilipewa kiapo kinzani, kwa sababu maamuzi aliyotoa jaji ni maamuzi ambayo hata waendesha mashtaka wa serikali hawakupinga. Waendesha mashtaka wa serikali hawakuleta kiapo kinzani kwamba Soka na wenzake hawajashikiliwa na polisi, waliombwa wakacheki, alafu jaji ana make decision nje ya submission iliyofanywa hata na watetezi wa serikali. Ukiwa mjinga sana unaweza usipate hofu, lakini ukiwa na akili hata kidogo sana unapata hofu kubwa sana. Na mi napata hofu kubwa, ninaangalia impunity inavyokuwa nchini, nina reflect swala la Nusrat kutolewa bungeni usiku, akutolewa gerezani usiku, alafu akaapishwa kuwa mbunge. Mimi mwenyewe na rekodi zangu nyingi za impunity kubwa sana ambayo imeshawahi kufanywa kati ya mahakama, Setatone pamoja na polisi. Ninajua matukio mengi ambayo hayajafanyiwa a serious investigation ikiwemo la Lissu, na tunaizoea hii impunity, yaani tuna nchi inafanya serikali inafanya makosa ya kucause civil war kama nchi ingekuwa ina watu wanajitambua. That's too risky, na ndio hiyo riski kubwa naiona kwamba hawa watu ambao wana collect hasira, uchungu, siku moja wakilipuka kwa event yoyote ile, na poverty iliyoko, kuna poverty, extreme poverty nchi hii watu wanaishi below half a dollar. Almost ukiangalia vijana wa rika dogodogo wote wakifika asubuhi wameshajilipua na mapombe. Una drunk, yani una nchi ambayo watu ni wanakunywa pombe asubuhi na mchana, hata hao ambao wanafikiri ni working class ama ni middle class, na wao wana stress bila kujua wana stress, sababu ukiona unaanza ku celebrate weekend ya Alhamisi, unakunywa pombe Alhamisi, unakunywa pombe Ijumaa ama Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, alafu unakunywa whisky chupa mbili and you think you're okay. Kwa society nzima iko confused. Sasa kama jaji kulikuwa hakuna kiapo kinzani cha kusema cha kutoka serikalini na jaji akamake hiyo decision, nani alicommunicate na jaji? Nani alicommunicate na mahakama? Na kama aidha kulikuwa kuna communication. Nasema hivyo kwa sababu kwenye kesi yangu moja hapa Arusha, siku moja niko mahakamani saa 3 asubuhi, RCO wakati huo Katabazi akanipigia simu akaniambia, njoo hapa polisi, hiyo kesi iliyofutwa. Na mimi nilikuwa sijaitwa kwenye chumba cha mahakama. Nikasema, oh, leo nafutiwa kesi, haijafutwa bwana. Akasema basi ikifutwa, vijana wangu nawaambia wasikushike, uje straight hapa kituo cha polisi. Nikamwambia hiyo kesi si, ikifutwa mnataka kufanyaje? Wakasema tunairudisha mchana huu mahakamani Ramscourt. Nikamwambia basi tukutane mahakamani ikishafutwa. Nilivyoingia mahakamani ile kesi ilifutwa. Maana yake kulikuwa kuna communication ya ofisi ya waendesha mashtaka wa serikali ama wakili wa serikali, ofisi ya RCO pamoja na hakimu. Na hakimu alivyoifuta ile kesi aliifuta kama make decision serious, na kwamba amechoka na anafuta kesi. Sasa sijui mimi nimeongea na regional crime officer hapo nje, na ile kesi baada ya kufutwa, mimi nilikuwa na straight mahakama Ramscourt, na nilivyofika pale ilifika late, wakanisomea shtaka. Lengo lao ilikuwa ni kunipeleka magereza, lakini nilichokifanya ili wasinipeleke magereza, niliignore fear ya kwenda magereza. Nilipata dhamana pale, lakini hakimu aliwatania, akaambia sasa mmeifuta kule sasa hivi saa 4:30, eh, mmeiandaa saa ngapi, eh? Nyie state attorney, eh? Nyie kompyuta nyie mmeiandaa saa ngapi hiyo kesi mpaka mmeshaiandika makurasa yote anakuja kuifaili tena? Kasema nyie mko smart sana. Sasa hizi impunity ndo zinanipa wasiwasi kwamba kama kulikuwa hakuna kiapo kinzani, kama kulikuwa hakuna kiapo kinzani, kwa nini jaji kwenye hukumu yake ukisoma ametoa amri ambayo ni light sana? Kwa nini mwendesha mashtaka wa serikali, mawakili wa serikali hawakuwa na kiapo kinzani, lakini jaji amehukumu kama kulikuwa kuna kiapo kinzani? Sasa ukianza kudadisi na impunity iliyopo, akili inakwambia hivi, inakusumbua, inasema hivi, pengine hawa watu wameshamalizwa kama alivyosema Abiud, maybe by 85%. Na wanamalizwaje? Je, kwa mfano watu wakimalizwa, ni mtu ametuma watu wamalizwe, una expect nini vijana kama wale waliokuwa na mrepu ule mwanamke wawe kwenye task force, alafu wanatumwa Na watu wazito wa serikalini ama families nzito zinasema hawa ndo wanamsumbua mama hawa, kawapotezeni. Huyu anaweza akawa amesema neno hilo huku anakula mirungi, lakini hawa wakajua kwamba wana take credit ya kwenda kufanya kitu kibaya zaidi. Unajiuliza, kijana kama Soka na wenzake, kulikuwa kuna sababu hata kukamatwa? Kulikuwa hakuna sababu. Lakini eventi za utekaji, nimesema leo kwenye press yangu nikiwa Tanga, nilimuuliza mimi Albert Msando kuhusu Kombo. Albert aliniambia hivi, na naomba kunukuu, aliniambia bwana ana ugomvi na watu huko mtandaoni, masuala ya dini dini, na wasiwasi atakuwa ametekwa na hao watu, lakini sisi hapa hatunaye wala sijui yuko wapi. Na Usidia alikuwa kwenye ule mkutano, na mimi ulivyokuja kuongea, hiyo ilikuwa ni pale mezani, alikuja kwenye mkutano wetu, nikamsummon before public kwamba lazima engage responsibility kwenye hilo swala. Baadaye asubuhi mimi nilikutana na wazazi wa Kombo na bibi yake, tukaongea, nikatoa ile statement kwamba nitaita watu wote waliopotea. Baada ya siku chache RPC Tanga akatangaza wanaye Kombo wamemshikilia. Nakumbuka hapo mwanzo kulikuwa na announcement ya polisi kwamba hawana Kombo na hawajui kama wanamshikilia. Hii inafanana na hiyo ya kina Soka na watu wengine wengi ambao wanapata matatizo ya kutekwa, ambayo kama umma usipochukia na ukajua kwamba hauishi forever, lakini muda mchache walionao lazima waubagaini kwa matendo mema na kwa kujali utu na maisha ya wenzao. Hakuna mtu aliyoko salama, hata mtoto huyo jaji aliyefanya hiyo decision jana hayuko salama. Hakuna mtoto wa mtu aliyeko salama. It's a matter of time na it is watalipa. Sasa angalia bunge, unajua Maria, alo,
Unasikika, unasikika, endelea.
ah, maisha ya binadamu, yani kwa nini dunia ina exist? Yani kwa nini dunia inaendelea? Sustainability ya dunia ni maisha ya mtu, sio miti. Yani tunapopashuu masuala ya kuemphasize kuwa na a better world ni kwa sababu ya kumpa priority binadamu ya kuishi a better and a sustainable life generation to generation. Na ndio maana mikataba yote ya kimataifa na maazimio yote ya kimataifa, human rights na human being, imepewa kipaumbele ambacho ni extreme. Amepewa kipaumbele ambacho ni extreme kwa sababu bila binadamu there is no world. Yaani huwezi kuwa rais kama hakuna watu, huwezi kuwa mbunge kama hakuna watu, huwezi kuwa waziri kama hakuna watu, huwezi kuwa mkuu wa majeshi kama hakuna watu, huwezi kuwa mkuu wa polisi kama hakuna watu. Hawa watu wote hawa wamepewa mamlaka kwa ajili ya kusimamia ustawi wa watu. Kwa hiyo ndio maana jambo lolote linalohusu kupotea kwa maisha ya mtu ama linalohusu mtu kuumia, maanake serikali inatakiwa ifanye kipaumbele chake kuwa Ni mtu kutokufa na mtu kutokomea. Na ndio maana research zinafanyika duniani za madawa kama ya kansa na madawa mengine duniani. Government zina endorse a lot of money ili kumlinda mtu binadamu, ili kumfanya binadamu kuishi katika ustawi na kuwa katika sehemu salama ya kuishi. Sasa binadamu huyu, kuna mbunge ananyanyuka ndani ya bunge anasema masuala ya utekaji yamekuwa serious nchini, tunaomba bunge lijadili. Spika wa bunge ana water down hiyo hoja, na leo amesisitiza wabunge waache miemko. Wakati huo kuna maiti unasikia zimekutwa kwa mganga wa kienyeji, kuna mafuvu yamekutwa kwa mganga wa kienyeji, kuna picha kwenye WhatsApp huku za watu kutekwa, kuuawa, numbers numbers, mpaka kuna saa nyingine unasema nisiseme, labda pengine ni watu wa CCM ama ni watu wanirushia taarifa za uongo, lakini after sometimes unaziconfirm unakuta ni real. Bunge linakataa kujadili masuala yanayohusu uhai wa binadamu. Bunge gani hilo? Yaani kuna shughuli gani nyingine muhimu ndani ya bunge inaweza ikatokea kwa dharura zaidi ya uhai wa binadamu? Bunge haliwezi kuwa na shughuli yoyote muhimu. Bunge haliwezi kuwa na shughuli yoyote muhimu. Mahakama haiwezi kuwa na shughuli yoyote muhimu. Executive, I mean, serikali kuu haiwezi kuwa na shughuli yoyote maalumu muhimu zaidi kwanza ya kuprotect uhai wa binadamu. Na ndio maana hata kampeni zinazoendelea duniani ni hata kuondoa adhabu ya kifo kwa wauaji, yaani kwa sababu ni penalty ambayo is extreme kwa maisha ya binadamu. Na ndio maana ukienda mataifa yaliyoendelea kuna kampeni kubwa zinaendelea duniani bana, hii penalty haifai. Na hii penalty wanasema haifai kwa mtu ambaye amekutwa na crime ya kuua, lakini kuna kampeni. Maanake kwamba ni kwamba life ya binadamu inapewa kipaumbele chote. Maanake you could expect masuala ya utekaji yanayoendelea, spika mwenyewe ndo angekuwa genesis ya hiyo hoja ndani ya bunge, kuitaka serikali iwajibike. Kwa nini watu wanatekwa? Kwa nini mganga wa kienyeji anapata access ya kuua watu mpaka mafuvu yanazikwa, mpaka watu wanakuwa mafuvu? Wako wapi? Wako wapi polisi? Nchi inalindwa na nani? Kama mganga wa kienyeji, a primitive person, anaweza akazika watu Dodoma na Singida huko, manamba ya watu, kama ni kweli, kama si mganga wao, kama ni kweli, kama si mganga wao, ili kujustify matukio mengine. Ni mimi na wasiwasi na hao watu, hata nikiona mvua inanyesha wakaniambia mvua, naweza nikafikiri mimi hawa wananyesha nuclear hawa, eh? Alafu speaker ana water down hiyo point. Yani ni issue gani nyingine? Ni barabara, eh? Ni barabara, ni nini kitu ni SGR? Ni kitu gani kingine kina thamani zaidi? Kwa sababu vitu vyote unafanya kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya watu. Sasa hicho ambacho kina thamani kwa ajili ya mtu ni nini? Nikatoa mfano leo kwenye press conference yangu, Maria Israeli, maiti yao moja wakajua iko wapi, watatumia vikosi vyao vyote vya kijasusi, Mossad, Chimbeti, sijui wherever wherever, mention all the groups, wanaweza wakaomba mpaka wale sili wa Marekani waingie, sio kwenda kuokoa mtu, kwenda kuokoa maiti ya mtu waje wamzike nyumbani kwao. Na hiyo ndo sense ya patriotism ya kwamba unapotoa kipaumbele kwa nchi, kwenye watu wako, kwamba hauko tayari watu wako kufa, hauko tayari watu wako kuonewa, kwamba unaiishi ile na inakuwa ni legacy yako. Sio legacy yako kwa sababu unataka kuandikwa kwenye magazeti, legacy yako kwa sababu it's a feeling that you wanna live with, and that should be the spirit of the president. Yani kwamba ana feeling ya utu kiasi cha kwamba if I lose the presidency kwa sababu ya kusimamia haki, that will be winning, not losing. Yani kwamba mimi nikishindwa urais kwa sababu ya haki, Mimi nikishindwa urais kwa sababu nasimamia misingi bora ya utu, hekima, busara. Mimi nikishindwa kwa sababu nasimamia wema, hakutaita kushindwa, kutaita kushinda, sababu when justice win katika mazingira yoyote ile, hata kama watu wanaona uko defeated, lakini hiyo sio defeat, winning. Unatarajia uone sense kwa viongozi wa serikali, uone sense kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uone sense kwa IGP, uone sense kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa, ya kwamba haijalishi kitu gani, lakini maisha yatalindwa, maisha ya mtu yatalindwa. Sasa ana leo bunge na mahakama, maanake wamesema guys, we are not with you, take good care of yourself. Maanake ni watu wakipoteza matumaini na vyombo vya dola, wamepoteza matumaini na bunge. It is crazy war kabisa. Serikali inatengeneza gangsters, yaani kwamba mimi sina pa kushtaki leo nikionewa, kwamba leo mtoto wangu akitekwa akauawa sina pa kushtaki. Leo Maria, unaniambia mimi nikienda mahakamani jaji anasema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha. Ushahidi wa kutosha ni affidavit ya mtu aliyeikula kiapo, na upande wa pili hawakuleta kiapo kinzani. Sasa Maria, mimi nimeshaenda mahakamani zaidi ya mara tano na habeas corpus. Nimejiuliza leo hivi, siku zile mimi habeas corpus zangu zinapelekwa na mke wangu ama na mawakili wangu. Mke wangu wakati mwingine alikuwa anioni kama niko lock up, lakini anatetesi niko lock up, wanakwenda kufaili habeas corpus. Habeas corpus maana yake bring body to the court, leta mwili wa huyo mtu mahakamani akiwa amekufa ama akiwa hai. Sasa jaji anasema hakuna proof ya kutosha. Maana yake anasema sasa hivi ukiwa arrested na jeshi la polisi, yaani sasa hivi anasema hivi kila gari iwe na kamera na ukishapiga kamera uposti, na ukisha post, yani maana yake ukija kukamatwa na polisi, maana yake kwamba uhakikishe kwamba una vifaa vya kiusalama kama vya CIA ili kwenda kumwambia jaji, ili watu wako wampelekee jaji mahakamani. Lakini mimi siku zote nilipokuwa naitwa mahakamani kupitia habeas corpus, mimi jaji alikuwa haji kulikagua polisi kama nipo kwa jaji alikuwa haji kuprove, jaji alikuwa anaangalia kiapo na kwa sababu hii kulikuwa hakuna kiapo kinzani, ilikuwa maana yake ni kwamba jaji alikuwa anatakiwa tutoe amri kwamba bring, mleteni huyu mtu mahakamani akiwa amekufa ama akiwa hai. Ndio maana habeas corpus. Sasa wananchi wanajiuliza tunafanya nini? Mimi najiuliza, mimi Maria, jana sikufichi kabisa, jana baada ya ile ruling ile, mimi nilikuja nyumbani nililia kabisa, na kuhakikishia nimelia kama one hour kabisa, nimelia nikafanya na prayer kabisa, nikamwambia Mungu kabisa, nakwambia Maria, nimelia kabisa kwa sababu I know that young man.
Pole.
Alafu 2 days ama 3 days alinipigia simu nafikiri, akamwambia bro, naona kama analalamika. Nikamwambia okay, hebu call me. Nikaona kama labda ametishiwa tu na hawa maskari wanampa pressure arudi nyuma, kuona mimi nikamcomfort so easily, nikamwambia I'll call you. Niko busy kidogo, ngoja nasukuma mambo yangu hapa, naandaa operation zangu, I'll call you my, na hivi na hivi na hivi, I'll call you my young brother. Alafu stari nimesema labda ningemsikiliza kwa makini, ningempa muda, labda ningeelewa kwa undani wasiwasi wake huu, pengine ningeweza kumwambia hebu njoo Arusha, ama hebu njoo, ama njoo Moshi, ama njoo sehemu fulani. Pengine ningeweza kufanya jambo alafu hawauni, pengine wangeweza kubadilisha mawazo. Nasema mimi kweli niliwajibika kumsikiliza vizuri huyu bwana mdogo, mbona kama alikuwa analalamika maisha yake yako hatarini, lakini nilikuwa najiuliza maisha yake yako hatarini, amefanya nini? Yaani soka amefanya nini maisha yake yanakuwa hatarini? Mbona ni kijana tu anayepigania masuala ya utawala bora, anapigania masuala ya haki, anapigania with respect kama alivyosema Abiudi, with a lot of respect. Nasema amefanya nini? Hata kama angekuwa anatukana anadhalilisha, anastahili adhabu anaopewa, eh? Anastahili adhabu anaopewa.
Eh? Huyu yatima huyu ambaye amelelewa na babu na bibi huyu anastahili huyu mtoto huyu adhabu kweli? Eh? Mimi niseme tu kitu kimoja, niseme kitu kimoja. Tunafikiriwa sisi ni wajinga sana, tunafikiriwa sisi ni wajinga sana. Wao wana uwezo, wana uwezo mkubwa. Hata sasa hivi wanaweza wakaja hapa nyumbani, they can kill me, well, they have that capacity. Lakini nachohakikishia, haya mambo yote ya ubaya wanayofanya hayatapita bure. Only time will judge, hayatapita bure. Wanaweza wakatuvanish yote sisi, wakatuzika kwenye asili wakitaka, lakini hakuna blood itakayopita bure. It's a matter of time. Kama sio wao watalipa watoto wao, kama sio watoto wao watalipa wajukuu wao. Hakuna namna damu za watu zinazomwagika zitapita. Hakuna namna ambavyo utalaani nchi kwa damu alafu mkafikiri nyewe mtakuwa safe. Hayupo. Endeleeni, endeleeni kuumiza watu, endeleeni kutumia mamlaka vibaya, endeleeni kufanya manipulation kwa watu kwa ajili ya kuikandamiza haki. Hii haki itakapoanza kujitetea, hamtaamini kama watu ni wale wapumbavu mlikuwa mnafanya mnavyotaka. Mnafanya maisha yanakuwa na uncertainty, unafanya maisha yanapoteza testi, mnaua creativity, mnaua ubunifu, kwamba badala ya mtu kuanza kufikiria biashara, badala ya mtu kuanza kufikiria kazi nyingine, miradi mbalimbali, kuenrich, kunourish your family, unaanza kufikiria kujilinda, kwamba ukiona pikipiki. Mimi nilikuwa natoka kwenye mkutano sasa hivi jioni hii, nimefungua kioo nasalimia watu, nikaona pikipiki imekuja karibu yangu, mtu ana kidumu cha maji ama kidumu cha nini, amenisalimia kwa lile dumu hivi, nikajua ananimwagia asidi, nikajua labda huyu, yani hiyo uncertainty yenyewe ina cause pressure, ina cause diabetics, ina cause so many issues. Kwa kuna uncertainty ya hali ya juu, unakwenda hotelini nao huwezi kunywa maji uliowakuta hotelini, you are free kwamba these people maybe wanaweza kama wanaweza wakafanya ukatili kama huu. Sasa hii uncertainty tunaishi nao mpaka lini? Sasa hatari yake ni nini? Hii uncertainty ina cause kitu kinaitwa tipping point, kwamba I have nothing to lose, I have nothing to worry. Kwanza mimi hapa nilipo natembea kama mfu. Sasa jamii ikifika kwenye tipping point kubwa, kuna siku wataingia barabarani bila agizo la chama cha siasa, alafu siku hiyo waandamanaji watakaokuwa barabarani ni waandamanaji ambao kila familia imeguswa ama kila ukoo imeguswa. Ukiwaambia tutakuua, actually wao wameshakufa, ila wanaona kama wanaishi kwenye muda wa ziada. And that's a day will destroy this country. Hiyo ni siku mtaharibu hii nchi. Sasa hivi nyie endeleeni, peaneni taarifa za uongo, peaneni taarifa za uongo, kamateni vijana wadogo, teseni watu, mnatengeneza watu wenye uchungu, mnatengeneza famili zenye uchungu. Hebu imagine familia ya soka, babu na bibi, ambaye wazazi wake walikufa akiwa mtoto, wakamlea huyu mtoto. Huyu mtoto ameingia kwenye harakati, anajali maisha ya watu. Kuingia kwenye harakati ni kujali maisha ama viumbe vingine, ana take your responsibility. Leo anauawa. Sasa ili wafahamu, rais ya usiku wa imagine hivi anapata taarifa usiku huu mtoto wake amekamatwa, alafu polisi wanasema hajui aliko, alafu mahakama inasema mkamtafute yule Abduli yule. Niliona juzi mtoto wake wa kike Wandu analalamika, na mimi nimesympathize naye. Mama yake anasema mamangu anatukanwa, mamangu anatukana, chukia mzazi wangu anapotukanwa. Sasa hawa wazazi wengine hatukanwi, watoto wao wamepotea. Kina Beni Sanane, mama yake yuko Rombo kijijini huko, alikuwa mgonjwa mpaka leo, baba yake amekuwa mgonjwa mpaka leo. Wadogo zake wengine wale wanaogopa hata kuishi nchini, wanateseka. Mawazo ameuawa, na wale waliomuua wamekuwa released, wako nje. Hebu niambie wazazi wa Mawazo wanajisikiaje? Yule mama ambaye ana mume alikuwa mtoto mmoja tu Mawazo, anajisikiaje yule mama kwamba justice iko wapi? Kama mama yako anatukanwa unajisikia vibaya. Mama wa mtoto, bibi wa mtoto na babu wa mtoto ambaye anatekwa anajisikiaje? Hii ndo ile unasikia njaa, wengine wanasema sisi tunasikia njaa, wengine wanasema tupate salad ya prawns pamoja na keki.
Wengine wanataka hata mahindi ya dona wayachemshe, waweke magadi ya hivi haraka haraka, wale hivyo hivyo, kwamba wa save the day wasife. Mimi nasema hivi, mimi nasema hivi, mimi nasema hivi, siku yao ya kesho ni ngumu sana. Kama wanafikiri wanaweza wakaamka wakaua na kutesa na kudhalilisha. They can do this to anyone, kwa sababu wana power, wana mifumo na tayari kwenye system wana watu wajinga. Polisi huko tumeona magereza wapi, ma task force yao yametukamata mara nyingi. Wana feel proud wanavyotesa watu, wanajisikia better wanavyoumiza watu. Niseme tu hivi, wananchi, nisikilizeni mnaonisikiliza hapa, mna gharama ya kulipa kwa ajili ya kurescue hii nchi. Viongozi wa dini, viongozi wa dini, nisikilizeni kwa makini sana, msikae kimya. Mnamhubiri Mungu gani? Mungu gani huyo mnayemhubiri? Wa sadaka, wa kujenga majengo? Mungu gani huyo mnayemhubiri? Wa kununua maviete? Mungu gani huyo mnayemhubiri? Wa kuvaa makanzu na misalaba mikubwa? Mungu gani huyo mnayemhubiri? Ambaye hawezi ambaye Mungu huyo ambaye alisema mpende jirani yako kama nafsi yako, ni upi huyo mnayemhubiri? Kwamba matukio yote yanayotokea nchini kwamba nyie hamwezi kuongea, imebaki Katoliki peke yake, Katoliki peke yake na wachungaji wachache, wakina Bagonza, wakina Mama Kula, wa maaskofu. Wako wapi watumishi wengine wengi? Hizi taasisi za dini zina nguvu ya kurekebisha nchi hii, wanayaona haya mambo. Hamwezi kuwa mnampa feva rais wa nchi ama utawala wa nchi kuliko Mungu. Yaani hamwezi kuwa mnatoa feva kwa utawala kuliko kwenye maandiko. Wako wapi? Lakini wananchi wa kawaida mko wapi? Kwamba nyie kwenu mpira una concern, yani Simba na Yanga. Maria, sikufichi, najua kuna washabiki wa Simba na Yanga hapa. Kama kuna siku mimi nitafurahi ni kuona mabiashara ya Simba na Yanga yanakufa nchi hii haya, kwamba tuna society ambayo iko so much concern na mpira, kwamba eti tuna watu kwenye society wanaweza wakajua kwa sababu Yanga imefungwa ama Simba imefungwa, lakini una society ambayo haiwezi kujali maiti inakutwa imefungwa kwenye pikipiki, haiwezi kujali kukutwa maiti. Yaani ukiangalia maandiko ya watu mbalimbali wanaojiita mashuhuri, ukawaangalia, unaangalia concern iko wapi kuhusu justice na blood ya nchi hii. Maana yake tunalaani nchi yetu. Sasa hao wanaofikiri wataishi better life hawawezi kuishi better life, kwa sababu hii nchi ya ardhi imelaaniwa kwa sababu ya damu na mateso, na nchi ikilaaniwa, kila mtu atalipa gharama. Wako wapi? Tumekuwa na taifa la ajabu, vijana wa ajabu, concern yao ni mambo ambayo hayana msingi katika jamii. Watu wanaumia, umaskini unaongezeka huku barabarani. Maria, ukiangalia wamama wa miaka 70, 80, 60 ndo wanauza mahindi barabarani, wamekuwa machinga wa kuuza chupi za mitumba na sketi, wa kuuza maboksi ya mitumba, watembea kilomita 30, 40. Madada wote wadogo wadogo wa kike wanaomaliza shule hawana hope, hawana hope. They sell their body like crazy. Eh? Huenda mitaani huku Shivers ya Arusha utachanganyikiwa, watoto wadogo. Eh? Ukiangalia nchi hii vijana wote wamekuwa bodaboda, madereva bajaji, hakuna kazi. Eh? Wanaumia migongo, wanavunjika kila siku, wanapata matatizo ya macho, wanapata matatizo ya limonia, kuna crisis. Pombe zinauzwa kiolela, hakuna tena regulation, nchi haina oda. Vijana wengi wanaumwa figo, wanaumwa ini, kuna crisis kubwa, na manabii wa uongo wameibuka, watu wamepoteza matumaini, na kwa sababu wamepoteza matumaini, wame lose focus, wame lose thinking. Manabii wa ulimwengu wameingia katikati, wanawatapeli, wanawadhalilisha. Tuna nchi ambayo uki give thought on it kwa kina kabisa, mambo mawili, kama umtegemei Mungu unapata blood pressure, unaanguka chini, kwa sababu you don't see a better tomorrow. You huoni hope kabisa, huoni hope hata ukilazimisha mambo kwa njia gani. Sasa nani atakuja nchi hii, Maria? Nani ataleta sustainable investment nchi hii? Kwa sababu mataifa yote makubwa hizi foreign investors hawa wana katika ofisi zao wana ofisi ya research and development. Hii ofisi kazi yao ni kusema status ya nchi current, na sasa hivi kuna maapp kibao ma artificial intelligence.
Yanaweza yakachukua mambo yote yanayoendelea Tanzania yanayoandikwa Kiswahili yakawa yanazifafanulia kwa Kiingereza ama Kifaransa ama Kituruki. Nani atakuja kufanya investment hapa? Wanaona kabisa kwamba hii nchi haina mfumo mzuri wa uchaguzi. Hii nchi koti yake iko compromised, judiciary iko compromised, hii nchi bunge liko compromised, hii nchi wana abduct watu. Nani ataleta capital yake 100 millions? Rostam alisema wakati fulani kuhusu mahakama, akasema mnataka mimi nilete $1 billion investors wa nje. Mahakama zipi za kisitu hizi ambako unapigia simu unampa maelekezo jaji ama hakimu? Alisema, wakampigia kelele, akaomba msamaha. Sasa hii uncertainty inaua mpaka biashara. Hii uncertainty, mimi Maria, jana nilikuongea na mtu mmoja yuko nje ya nchi huko, alikuwa anataka kuja kufanya investment hapa Australia hapa, akaniambia, mheshimiwa, hebu ngoja ni estate kidogo uchaguzi wenu upite. Na huyu mtu toka mwaka jana alikuwa yuko kwenye pipe, akasema no, no, hebu ngoja uchaguzi wenu upite kwa sababu siwaelewi, mbona naona kama umama amezidrop zile 4R. Sasa hii sauti ina circulate kwenye hizi international community, na sasa hawa huwa unafahamu Maria, huwa kwenye kuna website za CIA ama mashirika yao ya kijasusi ziko public, na kuna website ambazo ni indoors ambazo ukilipa some amount of money wanakupa information ambazo ni extra, information ambazo ni extra, wataelezea current status ya nchi inavyoenda, kuhusu Ngorongoro, hiyo eviction inaendelea, kuhusu masuala ya utekaji, kuhusu nafasi ya opposition, kuhusu kanuni za uchaguzi, kuhusu mabadiliko reforms ya katiba. Wakielezea mambo yote haya, inaonekana kwamba hapa I mean, wakijaribu kufanya wakipredict how it's gonna be the future of this country, wanagundua hapa hakuna future. Kwa hatuwezi kupeleka investment serious, hatuwezi kwenda kusema tufanye partnership kwenye kujenga labda ma highway, kujenga labda matreni ya kisasa, kubuild ma airport ya kisasa. Hapa nchi haina future. Twendeni pale, ni nchi ya kuextract. Ndio maana makampuni makubwa ya investors kutoka nje yanakuja kwenye mikakati ya kuextract biashara ambazo unachuma goldi unaondoka, aujengi gorofa, aujengi barabara, unaacha mashimo. Unakwenda kwenye almasi, unachimba almasi, unazichukua, unaondoka, haujengi barabara. Actually, huyo CEO analala hotelini na kila weekend yuko Nairobi, na kadi yake ya kutibiwa ni Nairobi ama South Africa, na ana yeye ambulance ana kadi yake. Maanake ni kwamba wanakuja ku extract, hawawezi kuja kwenye sustainable investment kama viwanda vya magari, labda kuongeza energy, umeme, kufanya nini na nini na nini, kwa sababu nchi huwezi kupredict nchi kwamba itakuwaje kesho, na kama huwezi kupredict nchi, hapa sio mahali ambako tunaweza tukawekeza maisha yetu na mitaji yetu kwa ajili ya vizazi vinakuja. You guys, you are unpredictable. Sasa wanaua nchi bila kujua. Sasa kwa sababu hawako kwenye masoko ya hisa, hawako kwenye online business na hawafanyi research na hawasomi, hawawezi kujua impact ya tabia zao, hawawezi kujua impact ya tabia zao kwa sababu wao wanahisi investment ni harusi zinajaa, kumbi za starehe zinajaa na namba hii zimeongezeka. That's how they see economics, kwamba wakiona kateli wachache wana namba hii, wakienda element kule baa kumejaa, wakienda kudumbu kumejaa. Mwigulu anakuambia uchumi unaendelea vizuri, lakini impact yake ni nini? Ndio hiyo, hakuna ajira. Sababu kama una sustainable investment, una trade ambazo ni sustainable, watu wanaajiriwa wapi? Una viwanda, una mashamba, watu wanaajiriwa wapi? Utajiuliza, naenda kulima nchi hii, nalimaje? Kesho kutwa ukitokea riot itakuwaje? Sasa atasema hao, tunawahakikishia kutakuwa na ulinzi na usalama. Mtu mmoja aliniambia hivi, nimalizie Maria, alikuwa anakuja kufanya investment hapa, akaniambia hivi, nikaambia can guarantee you, nikaambia I guarantee you huyu mama amebadilika na anaendelea vizuri, kutakuwa na ulinzi na usalama na mawaziri I know some ministers.
Ndio, ndio.
Akaniambia no, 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 listen, hatutaki kufanya kazi kwa influence ama hatutaki kufanya kazi kwa illusion, tunataka tuone sheria zinasema hivyo so that we can be protected by the law, kwa sababu kesho I might not be around, lakini namfahamu Maria, mtoto wangu atakuwa salama kama yeye ana rapport nzuri na Maria. Maria, tuna wakati mgumu kupita kiasi, lakini wananchi wakiamua kureverse hii hali, ni wawe mashabiki wa siasa, wawe mashabiki wa haki, kama ambao wamekubali kuwa mashabiki Wa mpira. Mpira hauwezi kuwa na kipaumbele kuliko ushabiki wa kisiasa. Ni kuharibu nchi, ni kuua nchi. Maria, asante sana.
Shukran sana, asante sana, asante sana. God bless. Na naomba nikushukuru sana pia kwa muda wako. Nimeona